Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala ni moja ya taasisi zilizo chini ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Na shughuli zake inafanya pamoja na wizara mbalimbali, ikiwa ni pamoja na Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo, na iko mipango ya kuendelea maeneo mengine kama Wizara ya Maliasili na Utalii, wa Utamaduni na Michezo na maeneo mengine. Na taasisi hii imeanzishwa kisheria kwa sheria namba 10 ya mwaka 2005, sura namba 339 ya mwaka 2016. Na majukumu ya muhimu zaidi ambayo taasisi hii inayo ni pamoja na kutoa leseni kwa watu tunaowaita waendesha ghala, nitawafafanua baadaye. Lakini vile vile tunayo jukumu la kutoa leseni kwa mameneja dhamana, na wao nitawafafanua. Lakini pia tuna wakaguzi wa ghala, na tunayo pia jukumu la kuchapa na kuidhinisha stakabadhi za ghala, kusajili na kuingiza taarifa za wadau muhimu wa mfumo wa stakabadhi za ghala katika mfumo wenyewe wa kielektroniki. Lakini vile vile tunalo jukumu la kuwakilisha taifa katika masuala mbalimbali yanayohusu masuala ya stakabadhi za ghala ndani ya nchi, katika bara la Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Lakini tunayo pia majukumu mengine ambayo taasisi itapewa na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya uwekezaji, viwanda na biashara. Kwa hiyo katika utekelezaji wa shughuli zetu yako maeneo ambayo ni ya msingi sana kuyafahamu na ningependa niyaseme sasa. Eneo la kwanza ni eneo tunaloita ghala kuu. Ghala kuu hili inaweza kuwa ni jengo au ni mahali ambako pameidhinishwa na pamekidhi sheria na kanuni kutumika kama mahali pa kukusanyia mazao. Kwa hiyo ikumbuke inaweza kuwa ni jengo au mahali. Lakini ukiachia kukusanyia, pia kuna kudarajisha mali ambayo imeletwa kwenye ghala, lakini vile vile kuhifadhi kwa muda wote ambapo bidhaa hizi zinakuwa zinasubiri kuingia sokoni. Kwa hiyo baada ya ghala kuu tuna mtu anaitwa mwendesha ghala. Mwendesha ghala ni msimamizi wa ghala kwa maana ya ghala kuu. Na mwendesha ghala huyu ni kampuni au mtu binafsi ambaye amepewa leseni na bodi baada ya kupokea mafunzo yanayohusisha eneo la ubora, utunzaji wa mzigo kwenye ghala, lakini masuala ya mizani na masuala ya nyaraka, na mwisho usimamizi wa ujumla wa bidhaa zinapokuwa kwenye ghala. Hizo ndio kazi za mwendesha ghala. Lakini tunaye pia meneja dhamana, nilisema nitamzungumzia. Na huyu naye anaweza kuwa ni kampuni au mtu binafsi ambaye amesajiliwa mwenye leseni na akapewa mafunzo na kibali cha kuwa msimamizi wa mali katika ghala ambayo inatumika kama dhamana ya mkopo uliochukuliwa benki. Kwa hiyo kuna watu wanachukua mikopo benki halafu wananunua mazao, mazao ndio yanakuwa dhamana ya fedha iliyochukuliwa kama mkopo. Kwa hiyo hao nao tunawapa leseni. Na kisheria hairuhusiwi mtu ambaye hana leseni ya Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala kuwa meneja dhamana. Kwa hiyo huu ujumbe pia ni vizuri ukapatikana ukachukuliwa vizuri. Lakini tunao wakaguzi. Wakaguzi kazi yao ni kukagua. Kama walivyo wakaguzi wengine, wao kazi yao ni kupita na kuona, je, hawa ambao ni waendesha ghala kwenye ghala kuu wanatekeleza maelekezo yaliyotolewa na Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala, na pale ambapo kunatokea changamoto watatoa elimu, lakini pale ambapo inabidi kutoa adhabu, basi adhabu itatolewa, kwa sababu hawa walipewa mafunzo, kwa hiyo walipaswa kuwa wamefanya kazi zao kwa weledi zaidi. Sasa baada ya kutaja hayo maeneo matatu, nizungumze kuhusu mfumo wa stakabadhi za ghala, au watu wengi wakiufahamu kama stakabadhi ghalani. Kwa hiyo huu sasa ni utaratibu unaowezesha wazalishaji wa bidhaa, Wanaweza kuwa ni wakulima au ni watengenezaji wa bidhaa, kukusanya bidhaa zao katika ghala kuu kwa malengo mbalimbali, ikiwemo kuuza kupitia minada ambayo inaweza ikafanyika kwa njia za kielektroniki, na hapa tunafanya kazi na wenzetu wa Soko la Bidhaa Tanzania kutoka Wizara ya Fedha. Lakini vile vile inaweza kufanyika kwa njia ya minada ya kawaida, ambapo hapa tunashirikiana na wenzetu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania, yani TCDC. Na lengo linakuwa ni kuhakikisha kwamba mazao haya yanaweza kumwezesha huyu aliyeleta bidhaa hii kuweza kupata bei nzuri sokoni. Na inatokana na kwamba kunakuwa na ushindani, wanunuzi na kadhalika. Kwa hiyo katika kumlinda huyu mkulima, kama ni bidhaa za kilimo au mzalishaji mwingine, anapitia mfumo wa stakabadhi ili kuweza kupata bei nzuri zinazotokana na ushindani. Na stakabadhi ya ghala ni nini sasa? Stakabadhi ya ghala ni kama stakabadhi nyingine, ni nyaraka inayotolewa kwa mtu ambaye ameweka mali kwenye ghala, na hii sasa inatumika kama kithibitisho cha kwamba mzigo uko ndani ya ghala ukisubiri mnada kufanyika. Kwa hiyo ni stakabadhi hii inayobeba taarifa ambazo mnunuzi anayetaka kununua bidhaa ambayo iko ndani ya ghala kuu anajua kwamba kwenye ghala kuu fulani kuna mzigo kiasi fulani. Kwa hiyo kutumia stakabadhi hii, of course ikishatolewa nyingi zinakuwa kwa wingi wake, zinakuwa zinatoa taarifa na wale wanaoingia kwenye mnada wanakuwa wanajua kuna nini kiko katika ghala. Ndugu zangu waandishi wa habari, mfumo huu ulianzishwa kwa sababu ya michakato mingi ambayo tumeipitia. Mtakumbuka tulianza kuwa kwenye taratibu za kilimo cha ushirika, wakati tukitekeleza siasa ya ujamaa na kujitegemea, lakini kipindi hicho tulikuwa tunalima kwa pamoja na wanunuzi walikuwa wanatafutwa na kuja kununua katika utaratibu ule ule wa pamoja, ndio maana ushirika ulikuwepo. Lakini baadaye miaka 1985 kwenda mbele tuliingiza ufanyaji wa biashara huria. Sasa hapo ndipo ambapo wakulima wetu wakawa wakipambana wao wenyewe kuweza kutafuta masoko ya bidhaa zao na bila kutumia ushirika. Na hii ikasababisha maeneo mengi wakulima kuendelea kuwa wanapata bei ndogo. Kwa hiyo serikali iliamua kuanzisha mfumo ambao utawasaidia wakulima katika utaratibu huu wa uhuria, lakini bado wakaweza kuendelea kufanya kazi au kuuza mazao yao vizuri. Lakini si hilo tu, lengo lingine lilikuwa ni kuwezesha kupunguza mashaka na gharama za ushughulikiaji kwa wafanyabiashara wa bidhaa mbalimbali, hususan za wakulima, kwa sababu sasa wanunuzi walikuwa wanalazimika kupita mmoja mmoja kwa kila mkulima kutafuta taarifa ya kuna nini, yako mazao ya namna gani, ya kiwango gani, ili aweze kuweza kuyanunua. Kwa hiyo huu mfumo ulikuwa unarasimisha na kupunguza hizo gharama ambazo waliokuwa wanataka kununua mazao au bidhaa walikuwa wakipitia. Lakini muhimu zaidi ni swala la takwimu. Kupitia mfumo huu wa stakabadhi za ghala, tunakuwa na uhakika kwamba bidhaa zinazoingizwa kwenye ghala kwanza zina ubora, lakini pili tunajua zimetoka kwa nani, na tatu tunaweza kuzihesabu. Ukiacha kila mtu akafanya mwenyewe binafsi ni ngumu kuhesabu. Huyu atakwambia mimi nimeuza debe 2, lakini kumbe ameuza debe 5. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ya kukusanya taarifa, na mnafahamu waandishi wa habari kwamba unapokuwa na taarifa ndipo unavyoweza kufanya mambo mazuri zaidi. Kwa maana ya kwamba tunapokuwa na taarifa za kutosha kuhusu uzalishaji wa eneo fulani, uwepo wa mazao fulani, ni rahisi kwa taasisi nyingine za serikali zinazohusiana na masoko kuweza kuuza taarifa hizi na kuweza kupata wanunuzi na baadaye kuweza kuwasaidia wakulima na kuhakikisha kwamba jasho lao walilotoa kwenye ardhi linaweza kuwa na tija zaidi. Lakini ukipitia kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala, tunajihakikishia ubora wa mazao yetu. Bahati nzuri, huwa napenda kutoa mfano wa zao la choroko. Choroko hata ukiwa umelima tuseme chumba hiki chote umelima choroko, huwezi ukaila yote, lazima utaiuza. Kwa hiyo choroko kimsingi ni zao la chakula, lakini kwa sasa limekuja kuwa ni zao la biashara, kwa sababu wanaohitaji nje ya nchi ni wengi ambao wanahitaji kununua. Kupitia mfumo huu unajihakikishia kwamba choroko bora zimeingia sokoni na zimeuzwa nje ya nchi katika ubora unaotakiwa. Zikienda nje haitajulikana zilitoka kwa mtu fulani au kwa nani. Zinajulikana hizi ni choroko zimefika Vietnam au zimefika India kutoka Tanzania. Kwa hiyo ni vizuri tukalielewa hili kwamba umuhimu wa kupitisha mazao kwenye mfumo ule unakuwa na lengo na faida kama hizo. Na mfumo huu kwa hapa nchini ulianza kutekelezwa mwaka 2005 baada ya sheria kupita, na kanuni zilipita mwaka 2006 na utekelezaji rasmi ukaanza mwaka 2007. Na tangu kuanza kutumika kwa mfumo ule hadi sasa, jumla ya kilogramu bilioni 2.3 zimepitishwa katika mfumo huu wa stakabadhi za ghala. Na hii ni kwa mazao 11 kama nitakavyo ifuatavyo. Kuna zao la alizeti, kuna choroko, kuna dengu, kuna kahawa, kuna kakao, kuna korosho, kuna mahindi, kuna mbaazi, kuna mpunga, soya na ufuta. Kwa hiyo mazao hayo yamepita katika kipindi hiki na kuwezesha takriban kilogramu hizo nilizozitaja bilioni 2.3. Na katika kupitisha mazao kwenye mfumo huu, na leo nitazungumzia zaidi mfumo kwenye upande wa mazao ya kilimo ambako ndiko tunafanya kwa sehemu kubwa. Mafanikio yaliyopatikana ni kama ifuatavyo. Kwanza, tumeona ongezeko la bei za mazao katika mazao yanayopita kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala. Lakini tumeona mapato ya mkulima mmoja mmoja yakiongezeka. Ndugu waandishi wa habari, nyinyi wengi mnaweza kuwa mmepata nafasi ya kufika kule Lindi na kutazama. Miaka 15 20 iliyopita, ukipita barabara ya kwenda Lindi, nyumba zilizokuwa barabarani hazikuwa nyumba zenye hadhi nzuri. Lakini kwa kuwa wakulima wale wameanza kulima zao la ufuta, wamepitisha ufuta kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala na kupata bei za kiushindani, maisha ya wakulima yale yamebadilika. Na unayaonaje maisha ya mkulima kama yamebadilika? Ni kuanzia mahali anapoishi. Kitendo cha kubadilisha mazingira anayoishi kinakuthibitishia kwamba kuna mabadiliko. Lakini muhimu sana, kuna ongezeko la mapato ya serikali kwenye makusanyo ya fedha zitokanazo na tozo, makusanyo yatokanayo na tozo zinazotozwa kwenye mazao yanayofanywa biashara. Tumeona takriban ongezeko la mpaka 200% kutoka kwenye makusanyo yaliyokuwa yakitumika yakifanyika na halmashauri nje ya mfumo na baada ya kuingia kwenye mfumo. Hii ni kwa nini? Ni kwa sababu mazao yakipitishwa kwenye mfumo, mazao yote yanakusanywa mahali pamoja, yanauzwa katika utaratibu unaojulikana na unaokubalika, lakini ubora kama nilivyosema unaongezeka. Kwa hiyo inapunguza ile changamoto na hofu ya wanunuzi. Lakini yale makato yanayopita yanapitishwa moja kwa moja. Mnada unapofanyika, bei inapatikana, mkulima analipwa na serikali inafanya nini? Inapata mapato yake.